Hata nilishangaa sana, ati nimesikia jana ati wanasema, "Oh, unaona ule William Ruto halali, amekonda." Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Chwele. Sasa niwaulize. Sasa wewe, watu mafala wamekula, mkiwaona, mimi nataka niwaulize nyinyi wajamaa, mnaongea juu ya mimi ku cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi, ndio muwache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Watu wa Bungoma hoye! Bungoma hoye! Hawa watu ni bure ama si bure? Ati hawa watu sasa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hawa watu ni bure bwana. Iko nchi gani watu kama hawa wataendesha? Those people have no idea where to take this nation. Tulitoa hii nchi ikiwa uchumi imesambaratika, tumeimarisha uchumi. Kilimo ilikuwa imesambaratika, tumeinua kilimo. Elimu ilikuwa imepotea, tumerudisha elimu. Soko ndio tunajenga, barabara ndio tunajenga, affordable housing tunajenga, afya tunasimamia. That is how we are changing Kenya. Nyinyi watu bure kabisa, watu wa sijui upinzani gani. Chwele hoye! Hawa watu si nitawanyorosha asubuhi jameni? Tutapatia watu kama hawa nchi yetu? Wezi tutawapatia nchi yetu? Cold-blooded murderers. Watu tutawaachia nchi yetu? I want to tell them. Si nyinyi mlisema mnataka twende hiyo barabara? I am ready for you guys. Kama wanataka twende hiyo barabara, niko tayari. Kwa sababu 1% of my time I will deal with you. 99% of my time I will serve the people of Kenya, transform our nation, take our nation to the next level. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema tuendelee na maendeleo. Tujenge barabara, tujenge masoko, tuweke affordable housing, tupange ajira hawa vijana, tupange matibabu, soko yenu ya Chwele iendelee. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Wanasema tuendelee na kazi. Kwa hivyo Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam ya Chwele.
Date a first aid room, a mother's room where mothers will be taking care of their children, cold rooms, and wholesale platforms where bread produce markets will be hosted. Then on first floor, we'll be having an ICT room, offices, and other facilities that will support the market. Now, here we have the views of how the market is ground plus one. We'll be receiving the project on 3rd of July, 2026. Yes, 3rd of July. 3rd of July.
Ikionekana ni soko kubwa kabisa. Tayari tumesikia iko na mahali pa wafanyibiashara kuuza bidhaa zao kwa mahali ambapo
Kile watu wa Chwele wanapenda sana. Wanapenda nini? Wanapenda tuko safe na tuko poa. Iko kwa wingi zaidi. Na haturingi. Mambo ni wera.
Ikadho, ikadho.
Yeye nakwambia UDA siku ya leo jameni, kazi ni
Khumurekeresie, khumwekhoyele, khumusime nga nilwo akhurerere esoko ye Chwele. Bandu be Chwele mulembe. Twende, twende, tusonge, tusonge jamani, tusonge. Khwisende, khwisende, khwisende. Khurekeresie omwami wesibala, omwami Kolile. Dr. William Samoei Ruto! Nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono. Yes, ende. Wapi mkono, wapi mkono, wapi mkono ya Mheshimiwa Rais? Asante. Wapi shangwe na vigelegele ya Mheshimiwa Rais? Kina mama, wapi shangwe na vigelegele? Asante.
Haya. Wewe soja, wacha hao wananchi wakuje hapa bwana.
Wale wapinzani wako ambao wanatembea wakikutukana usiku na mchana, sio ati wanamaanisha. Wakisema kazi imekushinda, si ati wanajua kazi hujafanya. Wanajua kazi unafanya, ni kazi wanatafuta, wanataka uwaite usiku, uwapange. Lakini mheshimiwa, hata wakikupigia simu usiku, sikiza wananchi hawa. Wale walikuwa na cheo zamani, hawakutumia ile cheo kubadilisha maisha ya wananchi hawa. Jambo yangu ya mwisho, watu ya Chwele, mimi nikija hapa, ilikuwa tu bahati nikaamka safari nikakuja hapa. Iko wazee walinitembelea hapa, wakaniambia nisijaribu kukuja hapa Chwele, ati kwa sababu nyinyi mlihama, muko na yule mtalii kutoka Nairobi. Nyinyi mmehama ama bado muko na mimi? Muko na mimi? Hii kazi ya gavana natosha ama sitoshi? Nione wa kusema mimi natosha kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Mheshimiwa Rais, ukifikisha Kenya Singapore, mimi kama gavana yao ya hapa, kuanzia mwaka ujao, Kenya ikifika Singapore asubuhi, Bungoma anafika Singapore jioni saa 12 jioni.
Your Excellency William Samoei Ruto, karibu Malava. Sisi watu wa Malava ni werevu sana. Watu wa Malava tunajua kwamba serikali sio yako, serikali ni ya watu wa Malava. Watu wa Malava wanakukaribisha wakisema hii serikali ni yao, na wanasema wewe ndio president wa Kenya, wewe ndio mwenye serikali, wewe ndio mwenye maendeleo, wewe ndio unaongoza UDA, wewe ndio mwenye UDA. Na wanajua kwamba UDA ndio chama tawala. Hawawezi toka kwa serikali kwa sababu waliandikishana na wewe mkataba wa miaka 10. Na hii maendeleo yote unasema hapa saa hii, lazima tukae kwa serikali, lazima tukae na wewe mpaka miaka 10 ishe, ndio maendeleo yetu ishe. Your Excellency, Malava constituency ndio ina decide kura ya watu wa Kakamega. Hii Malava constituency ndio imepatia first politics ya Kenya. Waliamua na wakasema kwamba watanibeba mimi na wanilete kwa bunge. Wakaamua ya kwamba watachukua Elphas Shalakha walete kwa bunge. Na Mheshimiwa Excellency, nakushukuru, ulisimama na mimi kwa hali na mali, ulifinance campaign yangu, uliniombea nikienda kwa kura, na ulisimama na mimi kuwhip wabunge wote na watu wote kunipatia kura. Sisi watu wa Malava tunataka ile siasa inaitwa developmental politics. Hatutaki entertainment politics. Ndio maana mimi nikikuja kwako ni maendeleo, ni maendeleo, ni maendeleo, ni maendeleo. Kwa vile umeamua ya kwamba utatembea na sisi, umetupatia lami ya kwanza hapa Malava, kama president wengine hawajatupatia. Umetupatia Samitsi, umetupatia Ikoli, na hatutachoka. Tukimaliza hiyo, tunataka tuchukue kambi mpaka Lukume. Tunataka saa hii tuende kwa majirani wetu Turbo, tukate hapa kwa mlima, lami iende huko juu. Your Excellency, umesema utasaidia hospitali, hiyo ni shukurani kubwa sana.
Your Excellency, tulikuja kwako na waheshimiwa MCAs na tukasema ya kwamba Malava tunataka maendeleo, na tukasema Namanja Second School ni mixed school na imefanya vizuri, na Mheshimiwa Excellency umetupatia basi Namanja. Your Excellency, tulisema ya kwamba the highest institution hapa Malava ni National Polytechnic ya Shamberere, na tukasema lazima uwatunze. Umetupatia hostels hapo 1000 na umewapatia basi, wanataka kwenda huko Shamberere. Your Excellency, sisi tuko na wewe. Wengine wanaenda two term, hata sisi Malava ni werevu, tunajua tupakwa serikali two term. Hii serikali ni yetu, hii serikali ni yetu.
Wananchi hamjambo, abantu ba Malava mulembe, mulembe khandi. Mimi Mheshimiwa Rais, kama mimi mtoto hapa Kakamega, nataka nikushukuru sana kwa hii project ya maji ambayo umeleta hapa. Hii project itasaidia wamama ambao walikuwa wanaenda mbali kutafuta maji, wanatumia muda yao kutafuta maji. Watatumia hiyo muda kufanya mambo ingine ya kusaidia hao. Kwa hivyo nakushukuru kwa kuleta hiyo maji. Pili, vile unajua mimi ni waziri wako, nimekuwa hapa nikiongea na hawa wananchi wa Kakamega ili waendeleshe mambo ya kilimo, haswa kilimo cha kahawa. Umetusaidia kwa mambo ya miwa kule Mumias, ulilainisha watu wanapata kule bonus. Tunataka West Kenya na Butali pia wapeane bonus kwa wakulima wa miwa. Ile shida zote za wakulima wa miwa mimi nimeona umetatua. Ukitatua hiyo bonus ya West Kenya na Butali tutakuwa sawa sawa, si ndio wananchi? Tutakuwa sawa sawa. Basi ya mwisho, hii barabara kutoka Butali hapa mpaka kule Malekha, hiyo barabara nilianzisha wakati nilikuwa gavana, nikaleta shida. Tunataka sasa msaidiane na baraza, hiyo barabara iishe, ili wananchi wa hapa wapate maendeleo. Muhulira bandu bebu. Lakini wewe ujue, kwa sababu hii maendeleo umefanya hapa Kakamega hijaonekana tangu tupate uhuru. Ndio kwa hivyo watu wa Kakamega tumeamua sisi tutakuwa na wewe Mheshimiwa William Ruto 2027. Tuko pamoja. Harambee! Harambee! Ruto! Ruto!
Butali Sekulo. Very good. Very good. Dunia inasonga. How are you, Ndakwa? Again, mom. Again, Emmanuel. Kevo, habari? Charlie Orie? Orie, habari? Very good. Kefa, habari? Yes, how are you? Chairman, habari?
One, but now we are proposing a phase two, which will to Shilugu Water Project at 80%. The treatment plant is supposed to cover Butali Ward, Shirugu, Muigai Ward, and West Kabras Ward. Shipala, which is just 63, diameter of 63, 0.9 kilometers, of 41,955 people, all a household of 8,391 households. Yeah.
Kwa wananchi. Kuna.
Tatu, Mheshimiwa Rais, sisi hapa Kakamega tumeamua kwa kauli moja ya kwamba wewe ndiyo candidate wetu wa broad based mwaka wa 2027. Hapo ni sawa, si sawa? Vijana, mko tayari? Mko tayari kutembea na rais? Atuletee barabara, alete maji, alete stima, ajenge shule. Wacha tutam ya William Ruto. Wacha nione tutam ya Mheshimiwa Italanyi. Haya haya, Malava hoye! Vijana fire! Wamama hai! Hey, kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana vile umekuja hapa Malava tena. Najua tulikuwa hapa mwaka wa 2024 mwezi wa Novemba ukizindua rasmi mradi huu. Na mimi leo nakushukuru kwa sababu baada ya miezi 15 mradi huu umefikia asilimia 85. Wapi makofi ya rais? Pili, mimi nashukuru sana watu wa Malava. Mwaka uliopita mwezi wa Novemba mlitupatia kiongozi hapa David Ndakwa, na fomu ilikuwa ni broad based. Mwezi uliopita mkutupatia MCA wa West Kabras ambaye ni Shalaha, na fomu ilikuwa ni broad based. Mwaka ujao, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuhakikishia hapa Kakamega fomu ni broad based. Vijana hoye! Wamama hai! Pili, mimi nakushukuru vile umesaidia hospitali yetu ya Malava ya level 4 na hiyo pesa ya shilingi milioni 50. Na leo pia mimi nakushukuru sana vile umetia sahihi ile hazina ya kitaifa ya mambo ya miundo msingi, yani National Infrastructure Fund. Mheshimiwa Rais, wewe ni rafiki yangu, mimi nitakuja ili tusaidiane barabara yangu kutoka pale Malega hadi Butali, na tumeweka lami hapa. Malava hoye! Vijana fire!